Tuelekee Kiambu sasa ambapo chama cha Thirdway Alliance kinachoongozwa na Daktari Ekuru Aukot kinaendeleza kampeni ya kukusanya saini milioni 1 katika kaunti ya Kiambu ili kurekebisha katiba na kupunguza idadi ya wawakilishi wa kisiasa wakiwemo wabunge. Hata hivyo, kauli hiyo imepingwa na baadhi ya wanasiasa akiwemo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, huku naibu wa rais William Ruto akisisitiza kuwa Wakenya wanachotaka sasa ni miradi ya maendeleo.
Sasa hivi Wakenya wanagharamia sana pakubwa kukuweko na wabunge wale elected officials wanawagharimu Wakenya bilioni 36.8, na katika hii hazma yetu tunataka ku reduce hiyo cost ya running parliament to only 5 billion. In order ku reduce hiyo cost ni lazima tupunguze wabunge ambayo kwa sasa ni 416 hadi 194 pekee.
Mimi nauliza, pesa ya kufanya referendum katika Kenya hii saa hii itatoka wapi? Tutarudi tufanye VAT kutoka 80% saa hii ya mafuta iende 26% ama 30% ndio tufanye referendum. Kwa sababu kuna watu wanaamini kila wakati unaenda kubadilisha kiongozi lazima wajipime, ile inaitwa gari ama kujipima nguvu. Wanaingia uwanja kwanza na referendum.
Mambo ya siasa bado, bado mambo ya siasa. Hii ni mambo ya maendeleo. Tumekuja kuanzisha bridge, tumekuja kuanzisha shule, tumekuja kuunganisha stima, tutaenda kupatiana title deeds. Wakati wa siasa itakuja bwana, tuliza boli.